Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa nilichokipata leo kuhusiana na akaunti ya YouTube yake Harmonize, inaelezwa kwamba kuna mtu yuko nyuma ya pazia anaichezea akaunti yake. Unajua wasanii sasa hivi changamoto ambayo wanakutana nayo ni kwamba kuna mtu anakuwa akifuatilia msanii ametoa ngoma, basi kwa upande wa YouTube wanaenda wana claim, wakisha claim inaonekana ngoma hiyo sio ya huyo msanii, maana yake ameiba baadhi ya copyright. Sasa kilichotokea ni kwamba ngoma nyingi za Harmonize zimekuwa zikishushwa katika YouTube, maana yake kila akiposti video zake anatokea mtu na claim, alafu inaonekana ngoma hiyo sio ya Harmonize, maana yake haijakidhi vigezo. Sasa YouTube, yani Harmonize akaandika hivi kwamba my YouTube channel acting crazy, I am not sure if anyone playing with it. Ngoma zinashushwa sio kawaida, ila haina noma. Enjoy the music, goma juu juu ya goma. There is another music video coming out today. Them been playing very funny game. Sasa hii inasemekana kwamba kwa maana ya Harmonize, sasa tunazungumzia kwa Kiswahili labda kwa ambao hawajaelewa kwamba YouTube channel yake inaenda vibaya, au sio? Na sijui ni kwa nini kuna mtu anacheza nayo afu akasema ngoma zinashushwa sana, yani kila mziki au wimbo video ikiwekwa kule inashushwa, sio kawaida, ila haina noma. Naomba uenjoy ngoma juu ya ngoma. There is another music video, maana kuna ngoma nyingine ambayo anataka kuja kuitoa hivi karibuni. Sasa anasema kwamba wanacheza mchezo wa kufurahisha. Hii inasemekana kwamba hii ni dongo kwa upande wa pili, kwa sababu tunaelezwa kwamba wakati anaondoka katika record label ya WCB kulikuwepo na ugomvi baina yake yeye pamoja na Simba, ambapo inasemekana kwamba akaunti ya Harmonize ilikuwa na changamoto, ambapo tunaambiwa kwamba ili aweze kupata akaunti zake za YouTube pamoja na nyinginezo ilitakiwa atoe milioni 600. Sasa baada ya kutoa milioni 600 na akapatiwa chaneli yake, inaelezwa kwamba chaneli ya Harmonize bado haijatengamaa, maana yake kuna changamoto nyingi, ambapo inasemekana kwamba hata hivi vya video zake kushushwa katika YouTube, inasemekana kwamba michezo hiyo inachezwa na upande wa pili, ambapo inaonekana kwa wale wasiomtakia mema, inaonekana wanapewa hela na kuweza kumfanyia figisu hizo Harmonize. Yani kila kipandisha video, kwa mfano ngoma ya sherehe alivyoipandisha, inasemekana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea na kuna mtu kutokea Kenya akaweza kuishusha akisema kwamba hiyo ngoma ni ya kwake. Haya, alipopandisha tena ujana, inasemekana kuna mwingine tena akatokea sio wapi, alijaribu kufanya lakini kwa bahati nzuri hakufanikiwa. Sasa anasema kwamba wanacheza mchezo wa kufurahisha sana kwa sababu wakishatoa copy, yani wakishatoa nili malalamiko YouTube na ngoma kushushwa, mwisho wa siku ikirudishwa, manake wale wanakula adhabu. Sasa haijajulikana ni kwa nini wanafanya hivyo na kwa nini wanamuingilia katika akaunti yake ya YouTube. Inasemekana kwamba kuna watu wamewekwa pembeni kwa ajili ya kuharibu kabisa career ya Harmonize na kwamba wako tayari kuhakikisha kabisa kwamba anaingia kwenye mtego na kuhakikisha kabisa kwamba wanaisababisha akaunti yake iwe terminated kwa sababu ya vile anavyoona kabisa kwamba pengine anafanya vizuri. Sasa kwa wanaomfanyia hivi ni kama hawatakii mafanikio yake. Kwa hiyo yeye anasema kwamba anatoa ngoma nyingine, nadhani ni Ujana ambayo imeweza kutoka. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu na subscribe.